الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi lil-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tuendelea kusoma kitabu Tahara, ikiwa leo biidhnillah Ta'ala tuanza babun fi siwaki wa khisali al-fitrati. Babun fi siwaki wa khisali al-fitrati. Katika milango ya tahara ni mlango unaozungumzia siwak, kutumia mswaki, wa khisali alfitra. Na khisali alfitra kama tutakavyokuja kuona biidhnillah taala, pia ni katika usafi wa mwili wa mwanadamu ambao walingana na maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo mwanadamu. Na mlango huu pamoja na milango mingine ni dalili ya wazi namna Uislamu unavyolishughulikia jambo la usafi kwa huyo Muislamu. Kwa hakuna jambo lolote ambalo litamtengeneza huyo Muislamu katika usafi wake isipokuwa kuna mafunzo katika sheria yetu, walillahi alhamdu wal minna, yanayomuelekeza Muislamu namna ya kufanya. Babun fi siwaki wa khisal alfitrati. روت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. سواك بمعنى kupiga mswaki, matharatun lilfami, kitendo cha kupiga mswaki hutahirisha na kusafisha mdomo. Mardhatun lirabbi, tena kitendo kama hiki humridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa ahadith nyingi zilizopokelewa kuzungumzia kuhusu sunna ya siwak, hii hadithi imetaja fadhila kubwa zaidi, nao ni kuwa kitendo cha kupiga mswaki humridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mja hujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo cha kutumia mswaki. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. وثبت في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من الفطرة: الاستحداد والختان وقص الشارب ونفت الإبط وتقليم الأظفار. Hii hadithi tutaiwacha kando kwa sababu Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ataeleza moja baada ya jingine kwa umakini, tutakuja kuzungumzia tukifika mahali pake, lakini hapa ndio kuzungumzia au kuzungumziwa khisalu alfitra. Hizo khisalu alfitra Sheikh Al-Fauzan amezitaja huko mbele na kuzieleza. Kwa tutasubiria inshallah tutakapofika mahali pake tutazieleza inshallah. وفي الصحيحين أيضا عن ابن عمر رضي الله عنهما مرفوعا: أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى. Katika Bukhari na Muslim hadithi ya Ibn Umar Radhiyallahu anhuma marfu'an, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema uhfu shawariba, katuamrisha kupunguza sharubu, na hii pia tutakuja kueleza huko mbele. Wa a'fu liha, na muache ndevu. Hii ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupunguza sharubu na kuacha ndevu. Sheikh Al-Fauzan ametaja orodha ya hizi ahadith kabla ya kuanza kuzungumzia yanayofungamana na mlango huu kama utangulizi wa zile dalili ambazo wamezitegemea wanawavyuoni katika kuueleza mlango huu. Akasema min hadhihi alahadith, kutoka katika hadithi hizi, wama jaa bimaanaha, na hadithi nyinginezo zilizokuja katika maana ya hadithi hizi. Akhadha alfuqaha alahkam at-taliya, wanaovyuoni wa fiqh wamechukua katika hadithi hizi ahkam zifuatazo. Na hapa ataanza kueleza ahkam zinazofungamana na mlango huu. Hukumu ya kwanza, mashru'iyatu siwaki, wa huwa isti'malu 'udin au nahwihi fi al-asnani wal-lithati liyadhhaba ma 'aliqa bihima min sufratin wa ra'ihatin. Ni jambo ambalo lajulikana kuwa mdomo wa mwanadamu akiuacha kwa muda mrefu kuna mambo ambayo hutokea yakawa ni sababu ya kubadilisha ima harufu ya mdomo wake au hata rangi ya meno yake, kwa chakula anachokula au kwa sababu ya kulala au sababu yoyote nyingine. Pia muda mrefu mtu kukaa kimya, amefunga mdomo, haya mabadiliko hupatikana. Sasa kuna sunna katika hizi ahadith ya kutumia mswaki, kupiga mswaki. Wa huwa isti'malu 'udin au nahwihi fil asnani wal litha. Na siwak ni mtu kutumia kigongo au mfano wake katika kusafisha meno yake na mafizi, nyama ambazo ziko juu ya meno. Kutumia kijiti au mfano wake. Na hapa pia ingia hizi brush ambazo siku hizi zatumika, bali hizi brush husafisha zaidi, kusafisha kwake ni zaidi, na haswa mtu akitumia na dawa ya mswaki, huita dawa ya mswaki, toothpaste, maajun al-asnan, akitumia husafisha ule mdomo na kuweka harufu nzuri katika mdomo wake. Kwa hiyo yote haya yajuzu kutumia katika kusafisha meno na kusafisha mafizi. Liyadhhaba ma aliqa bihima min sufratin wa raihatin, ili kuondoa kile kilichoshika pale na kuambata katika rangi ya njano. Wakati mwingine utamwona mtu akikaa muda mrefu bila ya kupiga mswaki, yale meno hugeuka rangi ya njano, au harufu ikawa yatoka katika yale meno yake au katika mdomo wake. Kwa akitumia mswaki ni sababu ya kuondoa huu uchafu. Kwa hivyo katika yale yanayopatikana katika ahkamu zinazopatikana katika hadithi hii ni hili jambo la kupiga mswaki, sunna ya kupiga mswaki. Na hili jambo kila mmoja mwenye akili timamu na mwenye fitra salima alifahamu, na hakuna mtu aweza kukaa ambaye ni mzima na akili yake na fitra yake iko sawa akakaa kwa mfano siku mbili tatu apige mswaki, huyo atakuwa si mzima. Yani kuna watu ukiswali naye ubavuni utajua hiki ni nini, usema wenyewe. Akiitikia amin utajua Mwenzangu hapa kidogo amejisahau. Wala dhalin amin. Hapo ndio utapata baadhi ya watu akijua tu mtu fulani kwa ubavuni aondoka kwenye safu atafuta mahali pengine, hasa ikiwa ni salat jahriya. Ndio hapa ikiitikiwa amin itakuwa tabu. Allahu musta'an. Na si sawa kwa Muislamu kubakia katika hali kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mtu anayekula vitunguu kuingia msikitini kwa sababu atawaudhi wenzake. Kefu yule ambaye hapigi mswaki mdomo wake wanuka, mdomo una harufu mbaya kweli kweli, yani afadhali ile harufu ya vitunguu kuliko harufu yake. Na pia iwaje yaswali jamaa wala hana wasiwasi kuwa yuwaudhi waislamu wenzake na kuwaudhi malaika. Hili jambo sio sawa. Waqad warada annahu min sunanil mursalin, pokelewa kuwa kutumia mswaki ni katika sunna za mitume. Mitume walikuwa wakitumia mswaki. Fa awwalu man istaka Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allahu a'lam bi thubuti hadha, sababu walikuwepo mitume kabla Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini hapa akataja wa kwanza aliyetumia mswaki ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. وقد بين الرسول صلى الله عليه وسلم أنه مطهرة للفم، أي منظف له مما يستكره. مطهرة للفم بمعنى mswaki ni wenye kusafisha, mswaki ni wenye kusafisha kile ambacho ni chenye kukirihisha kilichoko katika meno. Wa annahu mardatun lirabbi, na Mtume صلى الله عليه وسلم amebainisha kuwa hili jambo pia ni lenye kumridhisha, ay yurdhi rabba tabaraka wa taala. Kutumia mswaki ni kitendo kinachomridhisha Allah tabaraka wa taala. وقد ورد في بيانه والحث عليه أكثر من 100 حديث، zimekuja zaidi ya hadithi 100 katika kuhimiza jambo la kupiga mswaki. Hadithi nyingi sana zimekuja katika wudhu, watu wakahimizwa, katika swala watu wamehimizwa, zaidi ya hadithi 100. Mimma yadullu ala annahu sunnatun muakkada. Na hapa ndio Sheikh Al-Fauzan aeleza hukumu yake. Je, ni wajib ama ni mustahab? Sema ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa na kutiliwa mkazo kutumia mswaki. Hatha ash-shari'u alayhi wa raghaba fihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama amehimiza jambo la kupiga mswaki na akawatia watu targhib kwa maneno kama haya ya kusema kuwa ni matharatun lilfami mardhatun lirrabb. Haya yote ni katika kumpa mtu raghba ili aweze au apende hii sunna ya kupiga mswaki. Walahu fawaidu adhima. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ametaja kama sikosea katika Zadul Ma'ad faida nyingi sana zinazopatikana katika kutumia mswaki. Faida nyingi sana ametaja. Miongoni mwa faida yatosheleza hii hadithi, matharatun lilfami mardhatun lirabbi, ni usafi wa mdomo wako. Kadhalika kutumia mswaki ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa mtu asikithirishe kupiga mswaki. Ibn Qayyim pia ametaja madhara ya kukithirisha kupiga mswaki, bimaana kila saa na mswaki apige tu, mwisho yale meno huwa dhaifu, yale meno hudhoofika, ndio ukamwona mtu kitu kidogo tu meno yafaganzi, kwa sababu yamekuwa dhaifu kwa kukithirisha kupiga mswaki. Na wakati mwingine unaweza kusababisha kutokwa na damu kila wakati kwa sababu ya wingi wa kupigwa mswaki. Kwa hivyo isiwe la ifrat wala tafrit, mtu asipite mipaka na wala asishuke. Na yatosheleza katika zile sehemu ambazo zimehimizwa kisheria kupiga mswaki. Ukitumia mswaki katika zile sehemu ambazo kisheria imehimizwa, itakuwa ni wakati wa kutosha. Sisi skuli tulikuwa tukifundishwa I brush my teeth twice a day. Chafu kweli kweli, wajifanya Kiingereza kingi, Kiingereza kingi, alafu yapiga mswaki asubuhi na usiku kabla ya kulala. Na hapa katikati hata ikitoka Mdomo ukifanya vaporization, ikitoka vepa ya ajabu, wewe haina neno, subiri mpaka usiku pige mswaki. Lakini mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakutuambia hivyo. Mtume wetu sallama ametuambia laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu'in, katika riwaya nyingine inda kulli salatin, yani bimaana aqal shay kama mara tano hivi, aqal shay. Hii hapa yazungumziwa nini? Swala. Bado kuna ile waamka sasa na kabla ya kulala wataka kusoma Quran na sehemu nyinginezo ambazo zimehimizwa kupiga mswaki. Muislamu akishikamana na hizi sehemu peke yake yamtosheleza kuwa ameshikamana na i'tidal, ukati na kati katika kutumia mswaki. Yani ashikamana na zile sehemu ambazo sheria imemuhimiza kutumia mswaki. Kwa mfano, mtu apige mswaki kwenye salatu al-fajri, kabla salatu dhuhuri atumie mswaki, kabla salatu al-asri atumie mswaki, salatu al-maghrib atumie mswaki, salatu al-isha atumie mswaki. Itakuwa ni mara ngapi hizo? Mara tano. Tayib. Na pia sheria imekuhimiza kabla ya kuanza kusoma Quran utumie mswaki, sio? Kwa hivyo hii itakuwa mara ngapi katika siku pengine labda watumia au wasoma Quran, pia itakuwa imeongezea. Yani hamna takriban mtu akiwa na ule mswaki si chini ya mara tano atakuwa yuwapiga kwa siku mpaka 10 au zaidi, wakati wote apiga mswaki, na daima utabakia mdomo wake ukiwa ni msafi, daima utabakia mdomo wake kuwa ni msafi. Qala walahu fawaidu adhima wa min a'dhamiha wa ajma'iha ma ashara ilayhi fi hadha alhadith. Kutumia mswaki kuna faida kubwa, lakini faida kubwa kabisa ni hadithi iliyokusanya faida kubwa kabisa ni hii aliyoshiria Mtume sallama katika hadithi, annahu matharatun lilfami mardhatun lirabbi, na ishaeleza. ويكون التسوق بعود لين من أراك أو زيتون أو عرجون أو غيرها مما لا يتفتت ولا يجرح الفم. Na kutumia mswaki, mtu aweza kutumia kijiti chochote ambacho ni laini. Kijiti ambacho ni laini. Yawezekana kuwa ni kijiti cha mzizi wa arak. Arak ni ule mzizi ambao umezoeleka kutumika. Hata siku hizi watengeza dawa za mswaki kwa kutumia ile yaitwa siwaki ile. Waita siwaki ile dawa yatokamana na huu mzizi arak. Bali naweza kusema hii takriban ni bora kabisa katika miswaki ya kijiti. Yapatikana, kuna wale wanaouza miswaki wauza. Au mti wa mzaituni pia kijiti chake hutumika. Au urjun, yani ukachukua kile kijiti cha mtende kile kama waweza kutumia ukapiga nacho mswaki. Au ghairiha, au kijiti chochote kile ambacho hutumika katika mswaki. Kwa mfano mwarobaini. Mwarobaini pia ni dawa na hutumika kama mswaki. Kadhalika kwa mfano waweza kutumia mdawa, ingawa ule mdawa hukata mwanzo, waweza kukukatakata mdomo wote na kufanya rangi nyekundu, lakini mdawa huwa yaua vile vidudu vilivyoko katika meno. Mwaujua mdawa sio mweusi hivi. Kwa yule ambaye wauweza basi atumie, lakini siku hiyo ukishamaliza kuutumia ule mdomo utakatika katika, sababu ni mkali kidogo. Au waweza kutumia hizi brush za kawaida ambazo hutumika na dawa ya mswaki, ukaweka ukapiga mswaki, pia hii waweza kutumia. Ingawa huwezi kuingia tuseme swala ya kimiwa ukawa unataka kupiga mswaki ukashika toothbrush yako ukaanza kupiga, huwezi. Sasa ile faida ya mswaki wa kijiti ni kuwa hata kwenye swala pale mara moja waweza kuingiza mdomo, wala si uchafu. Kuna watu hujifanya wasafi wao, mtu akisukuma mswaki kidogo hivi kisha kiweka mfukoni, uchafu. Uchafu wewe usipiga mswaki, mwenzako apiga mswaki wewe usema mchafu. Mchafu si ni wewe usipiga mswaki 2 times a day, when I wake up and before I sleep. Bas hizo tu ndio piga mswaki. Mwenzako mashaallah apiga mswaki kila swala, wewe umnyosha kidole umbe uchafu. Ingawa Sheikh Al-Fauzan Hafidhahullah hapa ametanabaisha jambo akasema mimma la yatafattatu. Kuna mswaki ule mara nyingine naona ikhwa ubeba kitagaa kile, ukipiga utatema kweli kweli tu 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 tu, maana washikashika vitu vijiti vijiti vingi. Bora usitumie ule, haswa ikiwa katika swala, maana itakubidi utoe. Sasa hapa ndio yafanya wale watu waseme ni uchafu. Kwa hivyo bora usitumie, na ikiwa utatumia basi kuwa na mindili hii handkerchief, ama uchukue tishu ile ya kutumia, basi wewe watema kwenye nini, kwenye ile tishu, ili usiwaudhi wenzako unaoswali na wao. Wala yajrahu alfam, na pia iwe hautaumiza mdomo ule mswaki. Mswaki unaotumia usiwe ni wenye kufuchuka fuchuka wala kuumiza mdomo, sababu kuna mswaki ukitumia yakatakata mdomo kwa sababu ya ugumu wake. Wakati mwingine ule mswaki huwa ni mgumu mpaka mtu akitumia yamuumiza na kumtoa damu katika mdomo. Qala wa yusannu siwaku fi jami'i al-awqat hatta lis-sa'imi fi jami'i al-yawm. Ni sunna kutumia mswaki. Leo mimi sikunukuu maneno wanaoviona, nataka kuimaliza hii. Naona kama nawarefushia, ikiwa imebidi nitakuwa nikinukuu. Ndio maana sitaki kuzungumza kwa kirefu na waishiria tu. Hapa kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya, lakini kauli sahih kuwa yajuzu kwa aliyefunga kupiga mswaki kila wakati, na imethubutu kuwa masahaba walimuona Mtume salama akipiga mswaki akiwa amefunga nyakati zote. Sasa kuna wale ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa yatakikana baada ya zawal au baada ya kadha mtu asitumie mswaki. Kwa nini? La khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk, sema ile harufu mbaya ya yule mwenye kufunga ni nzuri zaidi mbele ya Allah kuliko miski. Hata ukapiga mswaki ukiwa umefunga mdomo hauwezi kuondoa ile harufu yake kabisa, sababu ile harufu haitoki kwenye mdomo, yatoka kwenye tumbo ambalo ni tupu. Ndio tumbo likiwa tupu ndio ile harufu yatoka, wala sio katika mdomo mtu akiwa amefunga. Na wala hakuna ibada ya kumwabudu Allah kwa harufu mbaya za mdomo. Hakuna ibada kama ile, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah, Allah hakutuamrisha sisi kumwabudu yeye na harufu mbaya. Ni jambo ambalo liko kwa kila anayefunga, sio ufanye kusudi mdomo wako unuke, la. Kwa hivyo mswaki waweza kupiga na ni sunna katika nyakati zote, hata mtu akiwa amefunga siku nzima, hata kabla ya maghrib piga mswaki, haina shida yote. Ala sahih wa qaul sahih. Na hii imethubutu pia kwa masahaba wakieleza kuwa wamemwona Mtume sallam idadi ambayo haihesabiki katika mchana wa siku ambayo amefunga atumia mswaki Mtume sallallahu alayhi wasallam. ويتأكد في أوقات مخصوصة, na kuna nyakati makhsus imetiliwa mkazo zaidi kutumia mswaki. Fayataakadu inda alwudu, yatiliwa mkazo wakati mtu anapotawadha kwa ajili ya swala yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, lau kama sikuwatia uzito umma wangu ningeliwaamrisha, bimaana angeifanya ni wajibu kutumia mswaki katika kila wudhu. فالحديث يدل على تأكد استحباب السواك عند الوضوء ويكون ذلك حال المضمضة. Hii hadithi ni dalili ya kutiliwa mkazo kupendekezwa kwa kupiga mswaki katika wudhu, na mahala pake ni wakati wa kusukutua. Pale unapotaka kusukutua upige mswaki kisha unafanya nini? Usukutua. لأن ذلك أبلغ في الإنقاء وتنظيف الفم, kwa sababu kutumia mswaki ni zaidi katika kuusafisha mdomo, ni zaidi katika kuuacha mdomo wako ukiwa msafi. ويتأكد السواك أيضا عند الصلاة فرضا أو نفلا, na pia imetiliwa mkazo sana kutumia mswaki katika swala ya faradhi au swala ya sunna, tumie mswaki. لأننا مأمورون عند التقرب إلى الله أن نكون في حال كمال ونظافة, Sababu sisi tumeamrishwa katika hali ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala tuwe katika hali ya ukamilifu zaidi na usafi zaidi. Na ndio maana Mtume salama amekataza aliyekula vitunguu saumu au vitunguu, aliyekula vitunguu maji mdomo wake wanuka asikaribie misikitini. Kwa nini? Sababu yatakikana unapokuja hapa uje katika hali ya usafi wa hali ya juu na hali ya ukamilifu, usimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wenzako, usiwaudhi wenzako. Tayib, ikiwa yule anayekula vitunguu saumu ama anayekula vitunguu amekatazwa, vipi yule asiyeoga? Mtu haogi mpaka anuka harufu mbaya kabisa, akipiga takbiratul ihram, Allahu akbar, akanyanyua mikono, hadhwa mankibaihi ama udhunaihi, utajua kama hapa amefika hadhwa udhunaihi, si mankibaihi, mfano kama hivyo. Yani balaa, makosa makubwa sana wafanye, kwa sababu ikiwa aliyekula kile cha halali, kitunguu saumu kile kitunguu halali kula, na harufu yake haifiki harufu hii, amekatazwa kuja misikitini kwa sababu atawaudhi watu, atawaudhi malaika. Wewe unaenuka jasho na ambaye hujaoga, wewe mimbabi au la ukatazwe. Kwa mtu ajitizame, mwanzo Muislamu atakana ajitizame sana usafi wake, awe msafi daima. Wewe kama Muislamu daima uwe msafi. Lakini mtu unakaa ovyo kabisa, ni hali yako, mtu siku mbili hivi zaweza kupita haogi. Ama kama yule mwingine asema salafu walikuwa oga Ijumaa mpaka Ijumaa, kwa hivyo wewe oga Ijumaa mpaka sijui ameitoa wapi, Ijumaa mpaka Ijumaa. Ijumaa kuoga ghusl ya Jumaa mukhtalifiana maulama, wujub ama mustahab. Haya masala mengine ya kuoga Ijumaa haimaanishi kuwa usioge mpaka ifike Ijumaa, kutaketika hapo, hasa katika nchi ambazo zina joto kama sasa hivi. Sasa hivi tuishi katika hali ya joto, taharuki. Inshallah kila swala watakaoge. Alfajiri ukiamka asubuhi umeamka na jasho, waoga waenda kuswali alfajiri. Ikifika dhuhuri lile jua lishapanda joto, wataka uoge uende kuswali dhuhuri. Hujakaa vizuri utoka kula jasho limekutoka, alasiri wataka uoge uende kuswali asri. Ukimaliza magharibi, kuna muda mrefu siku hizi baina ya asri na maghrib, tuswali karibu saa moja kasorobo, saa moja baada dakika 10 tuswali adhana na kasorobo. Haya, sema dakika 5 6 za watu kuswali sunna, alafu watu waswali baada dakika 10 7 saa moja watu waswali. Kwa hiyo kuna muda mrefu baina salati al-asri na salati al-maghrib. Mtu ametokwa na jasho aoga, pengine labda baina al-maghrib wal-isha, ambao muda wake ni mfupi. Hapo mtu asema atakaa msikitini ametulia, lakini waweza kuoga mara 4 mara 5 saa hii kwenye joto hili, kwa sababu ile taharuki unaisikia. Sasa katika hali kama hii mtu kwa wiki mara moja, hebu fikiria wewe. Wakati wenzake waoga mara 4 mara 3 4, ye aoga mara moja kwa wiki, hawa kwa siku. Sasa usilaumu watu wakikwambia bwana we, hebu bwana hebu ndakaoge bwana. Ona aniingilia mimi, akuingilia wapi wanuka? Mpaka uambiwe wazi. Waudhi Waislamu, watu watoa khushuu kwenye swala. Na haya malalamishi waweza kuyapata ushangae kwa talib ilm. Talib ilm, Allahu akbar, nini wewe waudhi wenzako jamani, haifai, makosa. Na haya nayazungumza kwa sababu nishaletewa mimi baadhi ya mashtaka humu humu, wallahi alazim. Na wajijua ambao washawahi kuniletea mashtaka mpaka naona haya, lakini hapa tuko kwenye mlango wake, wacha tuyazungumze. Wakati mwingine waona haya kumwambia mtu moja kwa moja, lakini huu mlango basi ukizungumza, anayejihisi yuingia katika maneno haya ajibadilishe. Tayeb, لأننا مأمورون عند التقرب إلى الله أن نكون في حال كمال ونظافة إظهارا لشرف العبادة، ili kudhihirisha utukufu wa ile ibada unaoifanya. ويتأكد السواك أيضا عند الانتباه من نوم الليل أو نوم النهار. Natiliwa mkazo pia zaidi kupiga mswaki mtu anapoamka katika usingizi wa usiku au wa mchana. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam Kana idha qama min al-layli yashusu fahu bisiwak, Mtume sallama alikuwa anapoamka usiku yashusu, washaus ashausu ad-dalku, kusugua meno, usugua mdomo wake kwa kutumia mswaki. Wadhālika lianna an-nawma tataghayyaru ma'ahu raihatu al-fami, na hii ni kwa sababu usingizi, katika usingizi mtu akilala harufu ya mdomo hubadilika, litasaudi abkhirati al-ma'ida, kwa sababu zile gesi zilizoko katika tumbo hutoka kupanda juu kwenye mdomo, na mdomo umefungwa sasa pengine ama uko wazi vile itakavyokuwa, lakini zile gesi zilizoko ndani za panda juu sasa, ndio ile harufu yabadilika. Wasiwaku fi hadhihi alhalati yunadhifu alfama min athariha, katika hali kama hii ukitumia mswaki husafisha mdomo kutokamana na athari za kile kinachopanda kutoka tumboni. ويتأكد السواك أيضا عند تغير رائحة الفم بأكل أو غيره، كذلك يتلي mkazo kupiga mswaki mdomo unapobadilika kwa kula au kwa chochote kile. Kwa mfano umekula chakula, baada ya kula chakula pengine labda kumeshika kile chakula katika mdomo na nini, basi hapa piga mswaki usafishe mdomo wako, au kwa chochote kile kingine. ويتأكد أيضا عند قراءة Quran, pia yatiliwa mkazo zaidi mtu anapotaka kuisoma Quran. Na hizi ni sehemu ambazo azitaja al-Allama al-Fawzan hafidhahullah, ambazo za kukotezwa na kuhimizwa zaidi watu kutumia nini? Kutumia mswaki. Kama nilivyowatajia, ikiwa mtu atashikamana na hizi sehemu zilizotajwa kisheria zimekokotezwa zaidi kutumia mswaki, basi hizi zitatosheleza kwa yule mtu atakuwa katika hali ya usafi wa hali ya juu sana. Kwa hivyo wanaposoma Quran, litandhifi alfami wa tatyibihi litilawati kalami Allah azza wa jalla, ili kuusafisha mdomo na kuufanya uwe na harufu nzuri wakati anaposoma maneno ya Allah azza wa jalla. Kadhalika mtu akipiga mswaki husafisha koo yake, sababu akipiga mswaki akiweka kwenye ulimi husafisha koo yake aweze kuisoma vizuri Quran, makharijul huruf yatoke mahali pake. Yani wasoma ametoka kula tende amejaa huku sukari, akianza ghaini atoka nini, qafa haitoki sawa sawa, nini haitoki, kumbe ana uchafu. Ule uchafu kiusafisha ndio soma vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sifatu at-tasawwuki an yumirra al-miswaka ala lithatihi wa asnanihi, sifa ya kupiga mswaki ni kupitisha ule mswaki kwenye mafizi yake na meno yake. Fayabtadi'u min aljanib alaymani ila aljanib alaysar, ataanza na upande wa kulia kisha aende upande wa kushoto. Wayumsiku almiswaka biyadihi alyusra, na atashika mswaki kwa mkono wake wa kulia. Na hili pia kuna aqwali za wanaovyuoni, je, mswaki utashika kwa mkono wa kushoto ama mkono wa kulia? Wal amru fihi saa, hili jambo liko kunjufu. Ikiwa mtu yuona akishika kwa mkono wa kulia asafisha zaidi, basi atashika mkono wa kulia. Kuna wengine akishika mkono wa kushoto hawezi kusafisha vizuri mpaka ashike kwa mkono wa kulia. La basi, halina matatizo yoyote, na wanaoviona wamezungumza. Bali kuna wanaoviona waliokwenda kushika kwa mkono wa kulia yawezekana kuwa ni sunna zaidi kuliko kushoto. Kwa dalili gani? Niwahi kuzungumza hapa kitambo kitu tulipokuwa tusoma tusherehesha Umdatul Ahkam. Mtume sallam alipokuwa katika maradhi yake ya mauti, kabla ya kufariki kwa kipindi kifupi, alimuona Abdurrahman ibn Abi Bakar radhiyallahu anhu na mswaki, akawa yuutizama sana ule mswaki, lakini hakuweza kuzungumza. Aisha akafahamu kuwa Mtume sallama alikuwa akipenda sana kutumia mswaki. Kwa hivyo akamchukulia, akautia mdomoni Aisha, akaulainisha ule mswaki, kisha akampa Mtume sallam. Akipewa Mtume sallam atapokea kwa mkono gani? Wa kulia. Kisha akapiga mswaki. Haikutajwa hapa, akabadilisha akaiweka kwenye mkono wa kushoto. Kwa hiyo atakuwa ametumia mkono wa kulia. Hii ni kauli katika kauli za wanaovyuoni.
Kuwa alitumia mkono wa kulia. Almuhim, ikiwa mtu atatumia mkono wa kushoto au mkono wa kulia la bas, hakuna dalili qati' za kusema ya wazi kuwa sunna ni mkono wa kushoto au sunna ni mkono wa kulia. Nitasimamia hapa inshallah. Katika huu mlango tutakuwa tumebakisha khisal alfitra biidhnillah, tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.